Hello amazing people, welcome back to my YouTube channel. This is your number one online channel. Guys, if you have not subscribed to my channel, please consider subscribing, like, comment and share. My name is Mary and this is Mary's World. Guys, you should be considering the things you say on social media. You never know the person who is listening. You never know the person that you're influencing. You might be saying something without being serious. Lakini mtu mwenye unaambia, the person who is receiving the information, he or she will take that information very serious. Okay, there's a clip of a certain lady from Garissa that has been trending. I will put that clip here and you tell me kama chenye alikuwa anasema ni ukweli, kama ina make sense ama kama ina influence watu vizuri ama vibaya. Okay, just listen and comment down there. Okay.
That nitawaeleza Wakenya wenzangu, hii vita si ya polisi na wananchi, hii vita ni ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu uliza mimi hiyo question, yule mtu anaua vijana yetu ni kijana Gurale kutoka Naivasha, Nakuru, Kajiado, anakuja kutuua sisi, eh? Sisi hatujawahi enda Nakuru kushoot mtu. Wametoka pale wanachukua transfer, wanasema kule ni hakuna pesa, wanakuja kwetu, wakikosa pesa wanashoot vijana zetu wote, wanaelesana, wanakuja hapa. What we need, Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake, eh? Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Kenya kila mtu anaishi upande yake, eh? Ya tatu, Kenya it belong all of us, inatuhusu sisi zote hii Kenya. Kuna wenye wametoka Congo na kuna wenye wametoka Tanzania na kuna wenye wametoka Somalia, wote wanaishi Kenya. Kama unadhani Kenya ni ya mtu moja, mjue sahihi Kenya ni yetu yote. That is number four. Another one is like this. Sisi yule mtu anatuua ni Mkristo, na dini yetu ile kitu inasema, ndio nitawaeleza. Dini inasema mtu akiua mwingine, kulipia hiyo deni ya kuua mwingine ni nini? Kumuua yule aliua huyo mtu. Okay, hiyo ni sheria ya Islamu ndio inasema hivi, lakini sisi hatutumii sheria ya Islamu. Ile tunatumia ni sheria ya Kenya. Hii nchi imeandika nini? Yule mtu ataua mwingine, life in jail. Okay, tumekubali ile sheria ya Kenya imesema, we allow the law, tunakubali hiyo. So kwa nini hamshiki na hamuleti? Na dini imesema yule mtu ameua mwingine, ukikosa utaua familia yake ama baba ama brother. Sasa Chalo hatujui sisi brother yake na hatujui baba yake. What we know, Chalo ni nywele ngumu, eh? Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Sasa tunaweza fanya mambo yote Kenya. Nitawaambia hivi, serikali ya Kenya nitaeleza hivi, sikieni. Leo hata nikifungwa, wacha nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii, ati niseme DCI wataniita watanifunga. This is the question I want to ask. Kama Chalo hamuleti hamufungi, kama hamutaki kutusaidia sisi kama serikali, ile bunduki angefaa kulinda na sisi anatuua nayo. Any police station Garissa mfunge na muende, kwa sababu hakuna business yenye mnafanya hivi. No peace, no justice, no listen. Kama hakuna peace na hakuna justice, mnafanya kazi gani hapa? Kama mnatumaliza na mnaficha damu yetu, mnafanya kazi gani hapa? No, hamwezi tusaidia sisi. Ingine ni hivi, it's two option. It's either mtatusaidia. Leo ni siku ya tatu kijana yetu tushazika. It's either mtatusaidia tutapata haki ya kijana yetu. It's either tutajisaidia. DCI Mohamed Amin kaala ani isoo qabo. I am talking to Amin. It's either hiyo rank yako mimi sister yako utanisaidia nayo.
Hiyo rangi yenye umevaa utanisaidia na mimi. Waryaa, walaalka waxaad ugu tari wayse rankiga uri ee ku xiran hi meelna kuma geenayo. Maxamed Aamiinow, anaa ila dhalate, hal dhiiga ani adi wada leen inay wiilashaanada gaalo cunaan, adi iyo Nuurdiinbo aad iska aamustaan, sidee ku dhac? Mase qabiil baad ka dhex aragtiin? War ma qabiil baad ka dhex aragtiin? Maxamed Aamiin, adoo DCI ah inay intii bar hore walaalkay la dile markaan ooye xaqiisa u raadiye, ma maqasha? Jeelaha la i keeno gaal igaga ooysiiye, ma xaqba? Haddana kubi kale in lagu soo noqdo oo la toogto, ma xaqba? I'm talking to Maxamed Amiin, my brother. Is either utatusaidia ama tutajisaidia. That is it. Hatutawacha maandamano. Ikifika Friday, misikiti zote tutatoka kutoka misikiti, mashekh, wakina mama, Gen Z, kila raia anaishi Garissa, tutamaandamana, tutaenda kila mahali tukishinda kupata haki ya brother yangu, my dear family. Ile tunafanya tutajua sisi sote. Wenye wako ria Garissa wote, hata kama wako Lagdera watakuja hapa kufanya maandamano. Hizi maofisi zenye mnasema ati ni ya serikali, tutafunga hii, kwa sababu kama ofisi haifanyi kazi tunafunga. Kama sisi hayo hawezi kushika kijana, atakaa nini pale? Kwa nini atakaa pale akilala? Kwani anakula uwali akilala?
Ya babangu mdogo, na huyu pia ni kijana ya family. So in a one year tumekosa vijana wawili. Hiyo uchungu ndio imenifanya niongee hivyo, but sina uchuki ya kuua Wakenya wenzangu na sina uwezo ya kuua mtu. Mimi hata nikiona damu inamwagika pale nashika macho nikitoroka. So kenye inatendeka Garissa si mzuri, na singekubali nikiwa hiyo mahali wafanye hiyo makosa. The first time maandamano ilikuwa inatendeka, actually nilikuwa na drive gari nikapatana na Wasomali wanamuua kijana. Hata huyo kijana maybe ananikumbuka, wanamchapa nini kiboko. Sasa nikaambia hapana, ni mimi ndo nilifanya huyu kijana sichapwe na nilimfanya aende. Maybe actually huyo kijana ananiona kutoka hii video. Na mimi sipendi, mimi ni msichana naweza ongea nikikasirika, but sipendi auliwe na mtu. Na wasichana pia hawananga uwezo ya kuua mtu, na hatunanga hiyo roho chafu ya kuua mwingine. So Wakenya wenzangu, poleni kwa haya maneno mimi nimesema, poleni, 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 na hatuna uchuki na nyinyi, especially Wakamba. Sisi tunaishi na nyinyi, eh? Tunaishi na nyinyi for long time. Mimi naishi na Wakamba wengi huko Modogashe. Tunaishi Garissa pia Wakamba wengi, marafiki zangu wengine ni Wakamba, eh? Especially mimi marafiki zangu ni security, eh? Sinanga ubaya na security ya Kenya, ni Chalo tu ndo ametukosea. Chalo pia serikali wamesema tutashika, na waziri pia anaenda Garissa, Murkomen amesema ni mimi ndo nitaenda, eh? Like tunaona haki ya brother zangu wote wawili tunapata haki yao, kwa sababu Chalo ni yule aliua Ahmed na ni yule aliua Aden, so ni kama tunapata justice. So what we say is stop violence, msimamishe hiyo vita, watu wa Madogo, please and please, msimamishe hiyo vita. Mwingi pia nyinyi hivyo. Kwanza Mwingi sisi tunapendanga ni ile mahali tunasimamanga tunakulia chakula na tuna take time pale tukitravel. So Mwingi is just like Garissa, hatutaki vita pale, simamisheni. Na watu wa Garissa, Gen Z, wiilasha reer Garis, dagaalka joojiya. Maxaa idinka qaldan? Waa weynaada dagaalkan, maxaa 5 maalin buu socdaa, ninkii wax dilana ma la keenin, dagaalka unbaa iska sii socdaa, xalna ma aha sidaas. Marka waxaa samaysiin dagaalka joojiya, gacan ku dhiiglaha noqonina. Inaad gacan ku dhiigla noqoto wax ka xun adduunka ma jiro, ma maqashaa? Mideeda kale waxaan la hadlayaa Soomaalida aniga TikToka isoo dhigayso, Facebookyaha idhigayso, waxa xun ila raadinayso, imaqla. Haddaad wax xun aniga ila rabtay, haddaad ila rabin, ani horta meel dhigay ma jirto. Soomaaliya muslimkii iyo.